Hello, habari zenu, habari za jioni na habari za wakati huu. Natumai mko wazima wa moyo na hata wa roho na mnaendelea vizuri jioni. Kama mnavyoniona, siko katika makao yangu ya kawaida, niko wera, yani mboka. Niko mboka na kama mnavyoona, hii ndio mafasi ya wera hii, lakini hii ni ile mliniona nayo nikipika mboka, nikipika ugali. Yes. So guys, mambo ni mengi sana na niliona comment zenyu mkisema kwamba yule mama anaitwa nani yule mama? Yule mama bibi ya OCS, kwamba Senior David hafai kumfungulia mlango. Na mimi hiyo video nilitoa jana usiku na nilisema Senior David akaribishe kila mtu awa maadui wake. Kama mnakumbuka vizuri, wakati pale nyuma, maybe it can be 1 month ago or 2 months ago or 3 months ago, niliwaambia wote watakuja na magoti. And that is how she started yesterday. Watakuja wengi. Na tukiwanyima chance, tutajuaje Mungu anafanya kazi? Kwa hivyo achieni Mungu wakati mwingine afanye kazi yake, cause msipomwachia hiyo kazi, mjue sisi ndio tutakuwa kama watu ambaye tunafungilia watu kukuja kwa Mungu. Na huyu mama mkimsikiza video ya jana na tena mumemsikiza ya leo, wacha ile ambaye nimeona kuna premiere ya saa moja, I think saa moja na something like that. Tunaweza tukasema Mungu ni mwema, anatoboa siri, yani confession. And mara nyingi nikisema mambo huwa ninayasema spiritually. I told you I'm a spiritual woman. Hata kama wakati mwingine huwa ninapenda jokes, so kuna wakati mwingine joke aside, but I like speaking the way it is. So huyu mama mumeona vile ametoa nini? Ametoa yani siri nyingi, ametoboa siri nyingi. Na pia hebu jiulize kama Senior David angemfukuza kwa sababu ameyapitia mengi mangumu, alafu akose kumkaribisha huyu dada. Huyu dada already amesema ataenda kotini kutestify. See, that is God. And if we don't learn actually to forgive each other, if we don't learn to forgive others ambao wanaotukosea, then remember, wewe ndio utakayeumia. Wewe ndio utakayefanya nini? Wewe ndio utakayeumia. Kwa sababu utajiwekea kwa roho, itaendelea kukukula huko ndani. Unasikia mauchungu huko ndani na hutaki kuitoa. Ndio unaonaga wakati mwingine ukiwa una mahasira, share with the other people, share with the people, let them know, ndio ikuondokee, yani sema ikutoke. Now this mama, Senior David, congratulations. Na nilikwambia, I think the same day you came back, I think that was on Monday, na mkaenda live. Na ukasema kwamba nani anakutafuta, anaitwa Chorea. Na mimi nikatoa video na nikasema wakaribishe wote, wakaribishe wote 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 kabisa, na usiwe na nini na shaka hata kidogo. Mungu ambaye amekutoa mahali umetoka, umetoka mbali sana, na mahali umetoka, mbona ujiwekee nini? Mbona nini ujiwekee muoga ama ukuwe muoga ati wao watakuja sasa watanifanyia hivi, watanifanyia hivi. Sasa ukuwe na confidence. God is still preparing you for greatness. And I know even sometime when we chat together, I normally tell you, God is preparing you for greatness. So you need to be bold and go and box them, box that devil, you know, go with the fire. Ukuwe na ile moto ya kumove all the mountain, moto ya kuchoma kazi zote sasa. Hata wakikuja, watakuwa wakikuja nao kukuomba msamaha na kuja kukusaidia. And that is why right now unapata hawa watu sasa wanakuja ili waweze kukusaidia. Hii kesi utawin. And there is thing I said also, lazima watakurudishia, yani the cost zote, the damages, they are going to return it back. Manake hakuna kitu ambacho kinakuwaga kina mwanzo pia hakina mwisho, lazima kiwe na mwisho. Chenye mwanzo kina nini? Kina mwisho. Alafu mtu kama huyu ni mtu ameua baka watoto wake.
Ameua mpaka mama, mother in law kwa sababu ya tamaa. Na hata bwana yake tulisikia kama tu kusikia vibaya, aliua. Kama tu kusikia vibaya kwa message ya OCS. Aliua ndio aweze kumua huyu, ndio aweze kutekeleza maovu. Then mtu kama huyu alikimbisha, yani alitoka kwa 4 akiwa anakimbisha 8 ndio apate pesa. Lakini hizi pesa alikuwa anaenda kupata, hajapata na haziwezi msaidia. Na ndio nawaambiaga kwa Mungu kuna raha, wakati wote kwa Mungu kuna raha. Hebu sasa tazama, mama kama huyu amewaste all the years akikula pesa za damu, na sasa hivi hana anything. Now she's going to start afresh. Na ndio Biblia inatuambia ya kwamba ya Kaisari itarudi kwa Kaisari. Yaani ya Kaisari itaenda wapi? Kwa Kaisari. Kwa hivyo jifunzeni kutumia nini? Yani energy yako, kule jasho yako. Usikubali umuibie mtu ama ukule pesa za damu, maanake hakuna mahali sitakupeleka. Mumesikia huyo mama ile confession yake tu pekee amesema kwamba alionyeshwa shamba kubwa sana wakati aliua mama ya, yani mother in law, na ilikuwa imeandikwa jina lake, na kuna pesa pia alikuwa anapatiwa all the time, but hizo pesa hajui vile zilitoka kwa account. Are you understanding? So for me, I know there is a reason why this mama came there. Why this mama came kwa Senior David. Tena amekuja kwa wakati mzuri. Amekuja kwa wakati ambao unastahili. Mbona hakukuja wakati David alikuwa hajakidnapiwa? So everything happened for what? For a reason. So watu msiwe tu mnasema Senior David hana akili. Nimeona wengine wameandika hapo hivyo kwa comment. Mimi niliwaambia I live for comment. Mambo mengine huwa ninasema hapa ni comment zenyu. Kuna mtu alicomment hapo na akasema Senior David ametufanya tusilale na sasa ameanza kufungua mlango. Na vile ameanza kufungua mlango, anafungua mlango kwa sababu anajua akipotea tutachanga. Yaani watu msikuwage wa haraka hivyo kujaji. Manake mambo mengine wachieni Mungu. I told you Senior David, he's a blessed man. He's a man of God. And I told you, by the way, from last year, September, if I'm not wrong. If I'm not wrong, I told you from last month that he is a man of God. And God is going to use him to do signs and wonder. So why should we worry? Why should we, by the way, niko na blue. Watu wameniambia ninakaaga vizuri na blue. By the way, niko na blue na ni blue. Ni mfuto ya kazi, by the way, iko blue. Thank you. Pole nimekatisha hapo hivyo, ni vile nimeona niko na blue. Yeah. So, msikuwage na wasiwasi wakati mwingi mkiona Senior David anafanya mambo. Kama angekuwa anafanya vile kila mmoja huwa anamwambia kwa comment. Imagine kuna vitu nyingi zingeharibika. Kuna wengine wanasemaga ako na kichwa ngumu. Mimi ninashawaambia mara nyingi, hiyo si kichwa ngumu. Saa zingine hata yeye ako na ile inner telling him that I should do this, not what my fan is telling me. Kuna mambo ingine mnamwambiaga na hiyo mambo inakuwa ya busara na anayafanya. Si ati kwamba hawasikizi, lakini kuna vile mnaweza mkamwambia mkamrusha hatarini ama mkamweka kwenye matatizo. So we need actually always to know that Mungu anafanya yani kila kitu kwa wakati wake na kwa reason ambazo mnaendelea kuona. Kwa sababu kama saizi hiyo confession yote mungeisikilia wapi kama ule mama angefunguliwa mlango? Mumesikia vile amesema kuna rumu ambaye kuna mtu pia aliuliwa huko, alikuwa anamsumbua sana. Nyinyi hamumujui, labda yule mama kutakuja siku mtajua ule mtu labda ni mtu mkubwa sana serikalini na aliuliwa na sasa bado anatafuta hapatikani. So ule mama amekuja kwa baraka. Yule mama amekuja kutumwa na Mungu. Hata kama amefanya maovu, wacha akuje atoe confession zote tuweze kujua. Hata akisamehewa asamehewe na Mungu, hata kama atakufa thereafter. Akufe akijua anaenda mbinguni akiwa mtu very clean, akiwa mtu ambaye anaenda kusalamia Mungu akiwa ametubu dhambi zake, hata kama ataenda kupatana na watoto wake ambaye aliua. Right?